Watu wanatozwa utu wao. Yaani jeshi letu la polisi wao ndo mahakimu, jeshi letu la polisi wamejivika umungu mtu. Na mbaya zaidi kuna jeshi polisi jamii. Polisi jamii wanakuwa sehemu ya kutekeleza mambo maovu wakishikamana na jeshi la polisi. Na hii mifano ipo hai. Tarehe mwezi wa 6 mwaka jana tulipata taarifa ya kijana mmoja anaitwa Emmanuel Magige, mkazi wa Ulongoni A, Gongo la Mboto, umri miaka 27. Kijana huyu alikamatwa na polisi jamii kwa kosa la wizi wa simu. Polisi jamii walimkamata kwa kosa la wizi wa simu. Lakini aina ya walivyomkamata hawakuwa na kisibiti. Walifika tu, alikuwa amekaa banana kijana na wenzio wanapiga stori mbili tatu. Wale wakafika pale wakapiga simu yao, ama simu walioipata ambayo inaita, sijui walikuwa wanafanya vitu gani kwenye kwa takti mitandao, wakaenda wakamkamata yule kijana, wakamwambia wewe ndio mwizi wa simu yetu. Bishana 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 bishana, kuna kiasi cha fedha wakawa wanamdai, wanataka wafanye wapatiane ili jambo liishie. Lakini kile kiasi yule kijana bahati mbaya alikuwa hana, ni kiasi cha shilingi 200,000. Kwa hiyo kijana akachukuliwa akapelekwa kituoni, akalala kitu kidogo Gongo la Mboto, kesho yake akapelekwa Stakishari, kesi ikaendelea ikanguruma na mpaka sasa yuko huru. Huu ni mmoja katika 10 ambao vijana wetu ama vijana wengi wa Kitanzania mkoa wa Dar es Salaam tunayapitia. Jeshi la polisi leo usiku kukutana nao, ukikutana na askari polisi usiku huu wa leo, njia moja na njia ya pili kuna wahalifu. Ni heri na afadhali uende njia ya pili yenye wahalifu, kwa sababu unaweza kumueleza mimi sina kitu na akakuacha, lakini kwa polisi wetu kesho naamka Central tena una kesi ya uzururaji. Vijana tunafedheheshwa, vijana tunaumizwa, jeshi linatumia nguvu kupitiliza, hutu hakuna. Yaani ni rahisi tu kufika na kuniambia samahani tunakuhitaji, lakini yani tumekalili, tuna ile mentality ya kikoloni, ili uwe polisi yani lazima uonekane kwamba ngingingingi, twende kamata, tia kofi, uulizi. Hapana, hapana. Tunamhitaji mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa ndugu Makala alitazame hili kwa jicho la kinifu sana. Ipo haja ya kufanya mageuzi, ipo haja ya kufanya mapinduzi kwa mfumo wetu wa jeshi la polisi. Hawatoshi, wanatumika vibaya, wanatumia nguvu zao, nafasi zao vibaya, na wenyewe pia hawana nidhamu. Yaani unaweza kukutana na askari polisi leo anatafuna ice cream. Ni kitu cha kawaida ndani ya Dar es Salaam. Ice cream anatafuna askari polisi, ana kofia na ana mkanda, yeye anatafuna ice cream. Askari polisi yupo katika usafiri wa daladala, kuna tukio linatokea chini ambalo linahatarisha uhai wa watu, hana hata aibu ya kushuka kwenda kutatua lile tatizo. Maskini ya Mungu, hata hajui kwa nini ni free charge katika usafiri wa daladala. Ndio askari tuliokuwa nao leo. Kwa hiyo tunaomba litazamo hili. Maaskari wetu vijiweni wanapokaa vijana, akija na kukamata wanapachika. Yaani wao askari polisi kwanza wanatembea na vipisi vya bangi kabisa kabisa. Vijana wapachikiwa na elimu hii ya ukamataji pia ni tatizo. Kwa hiyo wanatumia nafasi hiyo kuwaumiza watu. Unaambiwa kama huna pesa basi unaenda kulala ndani, ukiwa nacho mnamalizana. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam ilitazame hili, na tunatoa agizo kabisa hili jambo lisipuuzwe la jeshi la polisi la Tanzania katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mienendo yao hairidhishi, tabia zao binafsi sio nzuri, jeshi limekosa nidhamu. Ukiwa kwenye daladala, daladala kikamatwa kwenda kutoa shilingi, unamwona konda kabisa anasema naenda kumpa 2000. Yaani ni kawaida kwamba tunajua ataenda kupewa shilingi 2000, sisi tunaendelea. Kwa hiyo hatuwezi kuenenda hivyo na hatuwezi kuwa na jeshi la namna hiyo ambalo lina haki na wajibu wa kulinda wananchi na mali zao, lakini pia wakawa chombo cha uhalifu.